Taarifa ya kusikitisha hapo, mpenzi mtazamaji. Na tukisonga mbele ni kwamba makamishna wanne wateule wa IEBC walipigwa msasa ili kubaini utajiri wao. Bunge la Kitaifa liligundua kwamba makamishna hao wana utajiri wa milioni 213 kwa jumla. Roger Muriuki na taarifa zaidi.
Uhakiki wa mali ya wale wanaotafuta ofisi za juu za umma huwa kwenye katiba kama mojawapo ya mikakati katika vita dhidi ya ufisadi. Francis Mathenge Wanderi anaongoza orodha ya wateule kwa utajiri wa shilingi milioni 100 akifuatiwa na Justus Abonyo Nyang'aya mwenye utajiri wa shilingi 49.5. Irene Cherop Masit ana utajiri wa shilingi milioni 47, naye Juliani Whonge Cherera ana utajiri wa shilingi milioni 16.6. Ripoti inaonyesha kuwa wingi wa utajiri wa Francis Mathenge Wanderi anayetoka kaunti ya Nyeri unatokana na biashara ya nyumba, ushauri wa kilimo na pia ni mshikadau katika kampuni mbalimbali. Katika ripoti iliyotolewa na kamati ya haki, Francis Wanderi alionyesha jinsi anavyopata mapato yake, mojawapo ikiwemo ukodishaji wa nyumba unaompa mapato ya shilingi 150,000 kila mwezi, pesa kutoka kikao cha bodi za shilingi 75,000 kila mwezi, gawio la shilingi 105,000 na kilimo kinachompa mapato ya shilingi 80,000 kila mwezi. Utajiri unaokadiriwa wa Justus Nyang'aya wa shilingi milioni 49.5 unajumuisha makazi yake ya kijijini yenye thamani ya shilingi milioni 19 na eneo la ekari 3 katika kaunti ya Homa Bay. Mali zingine zilijumuisha ardhi ya robo ekari katika kaunti ya Kajiado yenye thamani ya shilingi milioni 7, gari aina ya Toyota Prado yenye thamani ya shilingi milioni 2 na kiwango cha pesa asilimia 25 katika biashara ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 20. Irene Cherop Masit anayetoka kaunti ya Elgeyo Marakwet na kwa sasa ni mwanachama katika bodi ya CDF alisema anapata mshahara wa kila mwaka wa karibu shilingi milioni 1.3. Zaidi ya hayo, anamiliki nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 20, shamba huko Eldoret lenye thamani ya shilingi milioni 5, shamba lingine Kajiado lenye thamani ya shilingi milioni 20 na gari la thamani ya shilingi milioni 2. Juliana Cherera ambaye alizaliwa katika kaunti ya Mombasa alifafanua kuwa thamani yake ya shilingi milioni 16.5 inajumuisha ekari 11 za ardhi ya familia yenye thamani ya shilingi milioni 2.2 huko Kwale, ekari 1.5 yenye thamani ya shilingi milioni 3 huko Kilifi, nyumba ya familia huko Mtwapa yenye thamani ya shilingi milioni 3, ekari 1 katika soko la Mackinnon lenye thamani ya laki 500, shamba la chai la ekari 2 huko Meru Kusini, hisa 10,000 za Safaricom zenye thamani ya laki 430, hisa za Mwalimu Sacco zenye thamani ya shilingi laki 328 na gari lenye thamani ya shilingi milioni 2.4. Hii leo wanne hao watapitishwa na bunge la kitaifa na kuteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kama makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Roger Muriuki, Look Up TV.
Asante.